Rudia tena. Neno la Mungu linatueleza rehema zake na neema zake na fadhili zake na kila kitu ni mpya kila siku asubuhi. Ndio maana hata mgonjwa anapokuwa hospitalini amelazwa, anaisubiri asubuhi kama nini. Kwa nini? Kwa sababu ni majira mapya. Anasubiri asubuhi, kwa maana neema ya Bwana huwa inaanguka asubuhi. Sio, unaelewa hicho kitu? Unaweza ukawa ulilala vibaya, lakini unatarajia uamke asubuhi salama. Kwa nini? Kwa sababu rehema zake na neema zake na fadhili zake kila siku asubuhi zinakuwa mpya. Kila siku asubuhi kuna kitu ambacho Bwana huwa anakifanya kwa watu wake. Ndio maana asubuhi ukiamka unategemea kitu kipya kutoka kwa Bwana. Hata kama leo umeenda sokoni kutafuta fedha na kama ulikosa, unaisubiri asubuhi ya kesho. Ngoja tuone kesho ni neema gani au rehema gani ambazo Bwana ataachilia juu yangu. Na wengine waweza kuwa mwaka huu ulikuwa ni jioni kwao, mwaka uliopita 2022 ulikuwa ni jioni kwao. Waweza kuwa wakawa wanausubiri mwaka mwingine 2023. Rehema za Bwana zitakapoanguka asubuhi, aone ni nini Bwana atakachoangusha juu yake. Watu wote ambao wanafahamu siri hii huwa ni waombaji wazuri asubuhi. Narudia tena, watu wana maombi wazuri ambao wanafahamu siri hii kwamba kila siku asubuhi Bwana kutoka mbinguni anaachilia rehema zake kila siku asubuhi, huwa ni waombaji wazuri asubuhi. Ndio maana ukitazama hata Yesu alikuwa anaamka asubuhi na mapema kwenda wapi? Mlimani kuomba. Kwa nini? Kwa sababu asubuhi rehema zake na neema zake huwa ni mpya kila siku. Katika kila siku ya maisha yetu tunahitaji rehema za Bwana. Hatuhitaji rehema za jana, no. Kila siku asubuhi tunahitaji rehema mpya zitakazotusaidia kutembea katika siku hiyo. Okay. Kila siku asubuhi tunapoamka tunahitaji neema mpya, sio ile ya jana, no. Neema mpya ambayo itakayotuwezesha kutembea siku nzima. Kila wiki tunahitaji rehema na neema mpya ambayo itakayotuwezesha kutembea wiki nzima. Kila mwanzo wa mwezi tunahitaji rehema na neema na fadhili zitakazotuwezesha kutembea mwezi mzima salama. Na kila mwaka mpya tunahitaji rehema zake na neema zake na fadhili zake zitakazotuwezesha kutembea mwaka mzima. Ndio maana lazima mwaka tuanze kwa maombi. Kwa nini? Kwa sababu tunapoanza kwa mwaka kwa maombi, tunasubiri rehema zake zianguke juu yetu. Ni kama vile mana ilivyokuwa inaanguka asubuhi kwa wana wa Israeli. Ile mana iliyokuwa inaanguka kila siku asubuhi, walivyokuwa wakiamka walikuwa wanakwenda kuokota. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Kila siku Mungu atawanyeshea watoto wake mana kutoka juu mbinguni. Haujaelewa, haujaelewa. Usifikiri zile mana zilivyokuwa zinaanguka kwa wana wa Israeli zilikuwa zina maana. Zilikuwa zina maana, na maana yake ni hii. Kila siku asubuhi Bwana atakuwa anaonyeshea watoto wake mvua ya chakula, mvua ya neema, mvua ya fadhili. Si unaelewa hicho kitu? Okay, ngoja niweke hivi utaelewa. Zile mana zilipokuwa zinaanguka kila siku asubuhi, ni wajibu wa kila mwana wa Israeli kwenda kuokota kile kinachomtosha. Sawa sawa. Ni wajibu wa kila mmoja kwenda kuokota. Kwa ni hiari yako, unaweza ukaenda kuokota au usiokote. Usipookota huli siku hiyo. Na vile vile neema za Bwana zinazoanguka kila siku asubuhi, wale watakaoenda kuokota ndio wale ambao watapateki ile neema ya Bwana ambayo inaanguka kwenye maisha yao.
Kwa jambo la kujifunza ni nini? Kila siku asubuhi ukiamka, cha kwanza okota zile mana kutoka juu mbinguni. Kila siku asubuhi okota zile mana asubuhi. Ndio maana ukisikiliza hata shuhuda hapa, mfano ya baba alivyoshuhudia, unafanyiwa surgery leo, lakini husubiri matokeo leo, unasubiri asubuhi itakuwaje. Hausubiri usiku, daktari haji kukuona usiku. Daktari wanapita kila siku asubuhi kuja kuangalia Mungu kwenye kazi yake amefanya nini. Haujaelewa, yule mama ndo ameelewa. Kila siku asubuhi unapoenda kwa daktari, labda amekufanya dressing na nini, kila siku asubuhi anakuja kuangalia Mungu amefanya nini. Kwa sababu daktari anatibu, daktari haponyi, anayeponya ni Mungu peke yake. Kwa daktari anafanya kazi yake, alafu asubuhi anaamka, Mungu amefanya nini? Tunapopanda mahindi, baada ya kupanda ile mbegu, huwa tunarudi kuangalia Mungu amefanya nini. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa sisi kama Wakristo lazima tujifunze sasa kupitia maombi namna ya kupateka, namna ya kuchukua au kushikilia hiyo neema kila siku asubuhi, namna ya kupokea. Ni Wakristo wengi sana huwa hawapokei neema zao na rehema zao na fadhili zao kila siku asubuhi. Kwa nini? Wako bize na mambo yao. Badala ya kuokota mana kila siku asubuhi kutoka mbinguni, wako bize na mambo yao, wako bize na shughuli za dunia. Hela zinaokotwa asubuhi. Ndio maana hata watu wa dini wanafahamu jambo hilo, kwamba asubuhi saa 11 asubuhi, kabla ya kufanya chochote, lazima waende wakachukue mana kwa Mungu wao. Kwa sababu mana huwa haziangushwi mchana, mana zinaangushwa asubuhi, wengine wakiwa wamelala. Hata ndege wanaelewa siri hiyo. Asubuhi na mapema wanaanza kulia kwa ajili ya neema hiyo. Hata miti asubuhi inafahamu siri hiyo. Je, wewe mwanadamu? Kwa tujifunze jambo hilo kila siku asubuhi tunapoamka, tujifunze kuchukua kitu kutoka kwa Bwana.